Welcome. I'm Sebastian Mahfood, and you're listening to WCAT Radio, the on-air wing of En Route Books and Media, bringing you the dulcet sounds of Catholic wisdom.
Hello, good morning everyone in Europe and America, and good evening in Africa, where it's now around 10 a.m. In America, while it's around 5 p.m. here in Africa. Welcome to our Sunday show. This is WCAT Radio, and I am Kahama Emmanuel Peter. We are now on the second Sunday of the ordinary year of the church, where today we have been called to be really, really, really people who are going out to witness about Christ our Lord. As John the Baptist witnessed and said it out, that this person whom he was there before me, and even he knew everything before me. I was simply sent to come and prepare his way. He has come. I've been baptizing with water. He shall with the Holy Spirit. So we are called to do the prophecy about the Lord Jesus Christ, our Lord. We have also witnessed the different issues from different parts of the world, including seeing the conflicts between USA and Iran. At least it's going a little bit down, though also we see the pressure in the United States of America, where the president is also under pressure, as the U.S. House of the Representatives is pushing for him to be voted for the vote of no confidence for him, and they want him off the office. So they're saying he's misusing the power and things of that kind. We thank God for different things which have been happening. The peace is still there, though we are still struggling to see our world is remaining at peace. So today I would really be happy sharing with you about love stories, love experiences, and the things of that kind. It's a question in mind, like asking to every one of us, who has never experienced in his or her lifetime some difficulties, difficulties which have brought a person to a level of thinking there is nothing important again than only solving that one problem. People, time comes, they do not even see the importance of God. People lose hope. And it's very open. It is that moment when the people really carries a burden. The agony becomes very heavy, and you realize that people have lost hope. And they say, if I only get this, my life, I would have attained everything I want in life. You question, does it mean this person does not know that God is everything? Does this person do not know that the father or the mother who gave birth to him or her is very important? Or rather, a person who raised up him or her is very important. But you realize someone says, if I only solve this, or if I get rid of this, then I'll be the happiest person ever in the world. People reaches those moments, and one of the things which happen or cause people to suffer a lot in their lives is either they have lost a job, or they have lost maybe, or they have incurred serious losses in their businesses. They have lost their beloved ones. Maybe you have a family member who has died, and this has been the person who has been helping you.
You look to this person as your hope, and in fact, this person has been giving you joy and everything. But one of the most key, which is also really can either make someone very happy or very sad, is the issues of love. We see especially young men and women suffers a lot with this. Though it's not only for young men or women, it happens to everyone in the world. It counts to most of the people. At least few, if not most of us, have gone through this. It is said in most cases, love stories do not always have a happy ending. You might fall for someone who doesn't return your phone calls, or dates your best friend, or simply doesn't feel the same way you do. This brings about heartbreak, and it won't just stop from moving on and pursuing new steps on your relationships or things of that kind. Though it's really, and it's never as easy as that way, just say it. But it's always advised that before you get a happy and a fairly tall ending, there's a chance for you to collect a few sad love stories along the way. It's always there. You must go through this. You must at a time learn how sad stories are, how sadness is in love and things of that kind. So as you grow, as you learn, the way is always long. You cannot just have a straight path. But that's how we learn life. That's how things are. And it's always there. So we are told that the end of every relationship, when it is a sad one, it's really felt to be so sorry, and it makes someone feels very down. And it's very true, that's human, because it's feeling. And in most cases, these things goes to the mind or the heart of a person. So it's never easy. It's not simple. You cannot just undermine it and things of that kind. So we are told that always the end of a relationship doesn't necessarily include betrayal or big breakups, or sometimes relationship reaches a quiet conclusion. It's like someone can say it's more painful than a messy spread. Not you just end quietly, very peacefully, and you just realize, no, this is not what I wanted. I can't even figure out what's happening. Why is this happening? Some people move away, change their priorities, find new careers, and on the path to finding themselves, they may find their partner doesn't fit into the equation, and that's how life goes. So when these things happen, a lot of things really, really, really happening. And it's when now it comes to the reality of what we want to talk today, that through losing a lover can be an isolating experience. It might make you feel better to know that you are not alone. It's like it may bring you another thought of saying, whom am I? Who has been closer to me? Have I been doing the right thing to this person or something? So it brings you again to have a second thought of thinking, redefining, and identifying new ways of your life. Take an example. There was a friend of mine. She was a lady, and she was having a boyfriend. And the boyfriend whom she was having an affair, she was coming from a Muslim family, and herself was coming from a very strange Catholic family. And they had been staying together, having an affair for over 4 years. When they were in the fourth year, just some couple of months, Then they realized, like the parents from both families were not ready for these people to be together. And it was like, how do we support this? But then for them, they were like, is it a question of the parents or the families? But it's ourselves. But at the end of the day, it becomes again hard for the families were pressurizing them. Each one was really being pressurized with the other side of the family. Like, how do you go love this person who is not on your religion? Have you missed someone in the church? Why'd you bring a Muslim in the family? And the other side was also the same. So the family really, really, really became very tough, and they said there was not going to be any future for them because how were they going to raise up their children? So it became difficult for them to move together. But then they never hated each other. What was there was just to like come together and say, although we have tried to push for this for the past 4 years, it has really become difficult because our parents have not accepted this. Now, how do we do? Because otherwise, I won't be happy seeing you suffer, and the same, you might not be happy seeing me suffer. What do we do now? So for them, they said, maybe we were not meant for each other. Though reaching that decision is never easier because as a person, you've been together for 4 years, sharing most of the things as partners, as friends and whatever. So it became difficult for them because already they had shared being together, the feelings and everything. So it became very difficult. But then they had to say, no, life have to continue. We need to become friends. Otherwise, we are going to break our hearts every time, as I'll be saying you. Even if we are going to become friends, still, the love toward you will never be just ending like that. And this might make me suffer and feel the pain so much whenever I'll be seeing you with any other person. It ended that way. So this happens to most of the people, to most of the families, to most of the young men and the women. But so is life. Life has to go on. And this when these things becomes very, very serious. It's also reminding me of one of my friends who told me a story of what happened to her. Okay, I have so many friends who are both men, male and female. Like this lady told me, like she was like, she just realized she had fallen madly in love with completely, which was completely an accident to her. Like she broke up with a boyfriend whom she really, really loved. And then it's like this boy whom she felt into love was so thrilled with yes, and they spent a couple of absolutely blissful weeks together where they had party, they had songs, they went out, cooked meals together, danced, like all the clays, whatever. They had movie out, Disney movies, and they developed even various inside jokes and whatever. So they had all the moments you can say that these people are really, really good. But the moment as it was going on, in fact, they kept on complimenting each other for every few minutes, or they text, hey, guy, what's up? How is it? Things of that kind. So they were so wonderful, and they were very happy. And it was wonderful and happy for them, and everyone around them was like, it's amazing. What a new couple in town. What a good example. But remember, at the same time, someone had been cheated behind. I mean, someone has been left, abandoned, and a person was like suffering there, seeing them and all that. So those were a couple of the happiest weeks of her life and this life. So first forward, another 2 weeks, as the lady realizes that it's like the boy was already not on the same direction. The man was already not on the same direction, so he could not commit himself to a serious relationship. It was just a short thing for feelings, pleasure, and all that. So it's like she felt like this lady was a bit young and he wanted someone later a bit, and not this time. At least he wanted sometimes to explore more the world and some other things. It was not ready for him to go into relationships. So the man decided to find ways to push her aside, create doubts, create issues, and that became now a problem. Something really was very, very, very serious. So as life used to be like in a movie by then, that everything was so nice, so attractive, so moving, and all that, it was no more there again. And just like a week later, when these things started, things became on fire, and they could not even meet again, and they could not even have those time again. You can imagine within a fraction of time, someone whom you would compliment and text and do everything, within no time, things just get into an end. So that's how things happened. So they had to stop the relationship. Love ended. Then the question came, who was wrong? Was she leaving the first man, or was the first man who was wrong and all that? But these are occasions with love. These are things happening with love. These are the situations happening when love comes. Love is very, very undefined. It's very complicated. But one more serious thing is life with love is never, never an easy thing. And it's not something which you can easily say it's very defined, it's very simple, or just calculated with a calculator. Life of love is always something complicated. It needs someone to be very stable and someone to be very determined to journey with someone despite of ups and downs. Take an example of this person whom there were two ladies whom they were very, very close. Man, there were two boys who were also very, very close. It happened, these two people, the first male felt in love with the first girl. Then the other boy also wanted to fall in love with the same girl which his friend has fallen into love with. But he couldn't say because it was already too late. But it was going on inside his heart. So he had to start a relationship with the other girl. But then, because of the inner desire this person had, started having an envy heart to the friend. So it became not easier for him to keep on supporting them or seeing them together and whatever. But then he would wait for this friend to, maybe he has gone to the bathroom to take shower or something. He would take the phone and check all the communications if the guy has some communication with some other guys or ladies or whatever. All the important secrets which were happening to this guy, he would collect them, keep them aside, so that he would one day go and report in any possible way to the friend, to the friend's girlfriend, like telling her this guy is not good, he has all this. And you know, if someone comes and tells you, my friend has these issues, has these problems, we obviously trust because this is the most or the closest friend to the person whom you are told about, so you can't say no easily. But it It happened that the friend realized that this guy is taking my communications. It might be for some reasons. Let me wait. So what he did was to alert the girlfriend and tell her, I don't understand my friend. It's like he's having a problem with me or something. So I don't know. He might see something, or at any particular time he might report something somewhere. So please, if you hear anything, get back to me. So that's what happened. The guy had to report, and he cooked issues and all that. But because it was already clear to him, it wasn't a big deal, because it was already realized, oh, there's a plan. And the plan was because the guy was having an envy heart, wanted these people to break up. So issues are like that. These things are happening to colleges. These things are happening to schools. These things are happening like everywhere, everywhere. So families do suffer. Children are left alone, and all this simply because someone has just been abandoned. Remember how many times you have seen people suffering in the streets simply because father and mother, they have separated. How many expensive marriages are broken up simply because of a text message from a phone call. Like someone called and just said a word, the man gets pissed and whatever. Marriage is not an easy thing. Relationships are not easy stuff to go through. They're very tough, very confusing. And the evil one stands in between to make sure things are becoming very tough for the partners. You know, when you become happy, you become so much loving to each other, people becomes very sad. The evil one becomes very sad. There is a habit which is really moving so much in our culture today. People come and ask you, oh, have you finished studies? Yes. Have you graduated? Yes. Ah, so where are you working now? I am working some and what? Someone else is asking you, where are you working? As if a person wants to know if you are suffering and a person would help you. People, they ask you just to compare. They want to see, are you better than me or what? If you are better than them, they hate you. They'll make sure they go and spoil your name or something like that. People say your relationship is not maybe a ward or a district hospital which you have to ask the public for the opinion. It's something personal. Some of the things do not share with people outside there, because you never know the person whom you are talking with about your affairs. Maybe the person is looking for the weakness and really hit you, so that if person might not even be really in need of helping you, supporting you, but want to see how this person is going to break you up for some reasons. Maybe someone was either had a broken relationship in the previous, or is already a broken heart, or a person is no more in any positive thinking about issues of love and relationship. This person would do anything to see either you suffer like him or her, or rather you get suffer as you become at same level, or either you have an even worse cycle of problems than this person is. We have seen issues, and it's very hectic. We were discussing with my friend one day, and we said, this world is very, very confusing and very, very tense. Love is something you have to be very careful. If something bad happens with your love, realize that that's how life is. If you are loved, remember, you can also be cheated. Then you have to prepare. Be very, very alert. People, they do surrender when things comes. Always, when you are loved, remember you can be cheated. There is no a constructor of a heart of love. If there is one who can construct it, then that is only God.
So you have to be very careful of where you are standing with your love today, because love have a lot. Anything can happen. Our hearts keep these feelings, and remember, don't go out so much proud of yourself, like someone loves me so much than any other person, and this person is only loving me or something. For one reason, even the Bible says, if you raise of yourself, you'll be lowered. Love is so technical and so confusing. When you get something better in love, thank God, praise Him, and keep on moving slowly. You might really be so much into your marriage, but you never know where your man came from or your wife came from. This person might be having someone whom they have been dating previously, and it is said like a concubine is never divorced. This statement is very critical because it happens. It happens. People, they had relationship previously, then time came, they stopped. You are married, you are in relationship, but secretly these people, they go into the relationships. What you need to do is to pray before God, to heal these wounds, to heal these previous relationships so that they may stop and this person becomes spiritually renewed and you move forward. Because you never know, the more you go out and speak about the good things about your family, your relationships and the love, it's where now people, they say, oh, this the stage they have reached, it's better to do this. And some of the people will hurt you and even do the worst about this, that the closest friend whom you go together at the saloon, you drive together out, you go drink together and all that. It's really, really important. And all of you, you can witness this, that people have seen these issues. People are cheated, people are really hurt, and people are really suffering because of this. So, and it's not easy to stop loving someone. It's really not easy. I remember one day I was talking with my friend again. We were saying, if it becomes very tough and difficult, I just tell the woman, go, and I myself, I go. We split everything equally, off you go. Then one priest asked us, he was just passing by, he said, you people, do you think you can really split love? Can you really pay back everything someone gave you? If a woman asks you, okay, now pay me, give me back the feelings I gave you. How do you give it back? Love is always very, very painful and very sad. Stand with God when you love someone. As in, you never know what can happen in love. Love is not something you simply say, it's a drinking water in the glass. I'll drink up to here, I'll put down, I'll take it later. No. Love is a journey through a very rough road on tarmac. It's a tarmac road, but very rough. And there are a lot of corners, there are a lot of right and left turns, there are lots of ups and downs. It's a jungle which depends on God's light for you to see the other side of the world. It's a river which you cross and which is full of crocodiles. It's really, really, really an ocean which is very full of storms. You really have to prepare yourself and say, how do we go through this? So you entrust your love to God, you trust your partner, you entrust your partner to God, and you entrust everything in you in God's hand. It's really, really important. I remember one person said that loving someone does not mean forcing someone being with you, or clinging on someone. Loving someone sometimes is letting someone go. It's important because you learn something and you never know why this is happening. But you should not just give up for no reasons. Give up when there are very, very reasonable reasons, like Matters of safety of life and all that. Some of the things they need you to grow, they need you to stand, they need you to become a different person, changing your perception and everything. Some other things, they need you to be more stable, as in a person who has really been refined. If you want to become a soldier, you have to go through military trainings. If you want to become a teacher and all or whatever, you need to go through a special training. But the worst thing with the marriage is you grow as you live it. So one person said it's like this. Matured people, they never go through difficulties, but they grow through difficulties. So it's important. Remember, love changes. The person whom you call today my love, you may call your brother or your sister-in-law, because that's love. Even yourself, no. Without God, your love can't stand. Without Lord, your love won't move forward. Keep on praying, keep on loving, keep the light of God in your love. Thank you, and God bless you. Have a lovely Sunday. This is Kama Emmanuel Peter, and you're listening to WCAT Radio. Hello, habari. Tumsifu Yesu Kristu milele amina. Habari ya Jumapili. Jumapili hii ya pili, Jumapili ya pili ya mwaka A wa kanisa, ambapo leo katika Jumapili hii ya leo tumekumbushwa katika ibada ya misa takatifu kwamba tunapaswa sasa kukumbuka na kuendelea kutekeleza wito wetu ambao tumeitiwa sisi kama wabatizwa, wito ambao ni sisi kwenda na kuitangaza Injili. Injili ambayo ndio mwanga wa imani, Injili ambayo ndio neno lake Bwana wetu Yesu Kristu, yeye aliyetumwa kutoka kwa Mungu. Na hilo limeshuhudiwa leo katika Injili takatifu, Injili ya Mtakatifu Yohane sura ya kwanza ile aya ya 6 na kuendelea. Kiona katika aya ile ya 6 inasema, palitokea mtu ametumwa kutoka kwa Mungu, jina lake Yohana. Huyu alikuja kwa ushuhuda ili aishuhudie ile nuru, wote wapate kuamini kwa yeye. Huyu hakuwa ile nuru, bali alikuja ili aishuhudie ile nuru. Kulikuwako na nuru halisi, amtiaye nuru kila mtu akija katika ulimwengu. Alikuwepo ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu hakumtambua. Basi tunaitwa sisi kama vijana, kama waumini, kama watu wazima katika imani Katoliki, na hasa wale wote ambao tunalitii neno la Bwana wetu Yesu Kristu, kama wabatizwa, tunaitwa sasa kwenda kuitangaza hii nuru. Sisi kwanza kwetu sisi wenyewe kuwa nuru, ili tuangaze dunia na tuangaze njia zetu, lakini tuangazie na wengine pia, kwa sababu dunia hii inahitaji nuru, dunia hii inahitaji mwanga, lakini nuru hiyo haifahamiki, nuru hiyo haitambuliki. Maana unaona katika aya hiyo ya 10 inasema, alikuwako ulimwenguni, hata kwa yeye ulimwengu ulipata kuwako, wala ulimwengu haukumtambua. Tumepewa jukumu hilo la kwenda kuitambulisha hiyo nuru, na hiyo nuru sio nyingine ni Bwana wetu Yesu Kristu. Basi tunapoendelea na maisha yetu katika ulimwengu huu, katika dunia hii, na hasa katika imani yetu, tunakumbushwa wiki hii tutakuwa katika wiki ya kuombea umoja wa imani ya Kikristo duniani. Tunashauriwa kusali walau Salamu Maria mara moja, Baba Yetu pamoja na Atukuzwe Baba mara moja, ikiwa utakuwa peke yako. Lakini zaidi kuna sala ya kuweza kusali pamoja kama jamii kwa ajili ya kuiombea kanisa. Kumbe tunapoishi katika dunia hii tunapitia mambo mengi, tunapitia changamoto nyingi. Watu wanakata tamaa kwa sababu ya matatizo na changamoto na shida mbalimbali. Pengine mwingine anakata tamaa ya maisha kwa sababu sasa amekosa ada ya kulipia masomo yake. Lakini mwingine anakata tamaa kwa sababu yule aliyekuwa anamtegemea ili ampatie kula na kuishi hayupo tena, ameondokewa na mtu anayempenda sana. Lakini mwingine anakata tamaa kwa sababu amekosa kazi, mambo hayaendi vizuri kwenye ofisi, kwenye shughuli, mipango haikamiliki. Mtu anasema sasa haya maisha yamekuwaje tena? Mtu anakata tamaa. Pengine mtu inafikia kipindi anasema, hii kesi nilionayo mimi, hii kesi ikipita, hii kesi ikiisha, mimi nitamshukuru sana Mungu. Yaani mwingine anaona wakati mwingine hata hana kingine chochote alichobaki nacho cha muhimu zaidi ya lile tatizo alilonalo, kwamba hili tatizo likiisha, hili tatizo likipita, haya maisha yatakuwa ya furaha na amani sana kwangu. Hivyo ndivyo ilivyo hata katika masuala ya mahusiano ya kimapenzi. Unaona vijana wengi hasa katika siku zetu hizi, katika maisha yetu haya, changamoto hizi zimekuwa nyingi, watu wanakata tamaa na hawajui tena wafanye nini kwa sababu maisha yamesimama. Mtu alikuwa anampenda kijana fulani ama kijana fulani alikuwa anampenda binti fulani, lakini kwa bahati mbaya ama ndivyo ilivyopaswa kuwa, huyu naye ikatokea anampenda mwingine, ama kwa sababu fulani fulani maisha yamebadilika na mtu ameamua kubadilika na uelekeo wa mapenzi unabadilika. Inasemekana kwamba mara nyingi stori hizi za mahusiano ya kimapenzi huwa haziishi ama hazifiki mwisho zikiwa na mwisho wenye furaha. Unaweza kuanza mahusiano na mtu fulani na mkapendana kweli, mahusiano yakawa ya furaha sana, lakini ghafla unaanza kuona yule mtu ambaye ndio mlikuwa mna furaha, mnaenda na yeye kula, kunywa, ni mke wako sasa, mmekwishafunga ndoa, mnaishi maisha ya furaha na amani. Ghafla ni mtu ambaye hata ukipiga simu hapokei, ama huyo huyo unashangaa sasa ana mahusiano ya kimapenzi na rafiki yako, kwa sababu tu sasa hajisikii tena ama hasikii na haoni kama kuna kitu gani kizuri bado kinaendelea pale. Mtu anajisikia tofauti na anatamani aone utofauti kwamba unakuwepo. Vitu hivi hupelekea watu kukata tamaa, kuvunjika mioyo, mioyo ya kupasuka pasuka, kubakia vipande. Lakini haiwafanyi watu sasa, na haipaswi kumfanya mtu ashindwe sasa kuendelea na maisha ya mahusiano, lakini pia na maisha kwenda mbele. Mara nyingi inasemekana kabla ya mtu kuwa na mahusiano ambayo yana mwisho mzuri, mwisho wa furaha, mwisho wenye matumaini, kuna uwezekano mkubwa sana ya kuwa na mkusanyiko wa stori ama mkusanyiko wa mambo tofauti tofauti ambayo ni ya maumivu katika mapenzi, ni ya uchungu, masikitiko na vita kubwa ndani ya maisha ya mtu. Hiyo ndio njia ama hiyo ndio huwa safari ya maisha ya mahusiano ya kimapenzi ama mahusiano ya ndoa, uchumba na vitu vingine kama hivyo. Huwa inasikitisha, na mara nyingi watu huona kama haoni thamani yake tena, haoni furaha tena na vitu kama hivyo. Na kiuhalisia ndio inakuwa ukweli, kwa sababu ni kitu ambacho kinamtoa mtu katika level fulani aliyokuwa nayo, level ya matumaini, level ya uzima kabisa, level ya ukamilifu, lakini ghafla kile kitu kinapotea, kile kitu kinarudi nyuma, na kile kitu unaona sasa kinatengeneza uelekeo ambao mtu hawezi kuuelewa kabisa kwamba hiki sasa ni kitu gani. Lakini sema kwamba mwisho wa mahusiano si lazima uwe labda ni kwa sababu mtu amekusaliti ama ugomvi, vita, matukano, labda watu wamesema sasa Wametukanana barabarani, mtaani, kwenye vyombo vya habari, mitandao ya kijamii siku hizi, kwa mfano Instagram, sijui WhatsApp na nini, watu wanatupiana matusi huko na kila kitu. Wakati mwingine mahusiano yanaisha tu kimya kimya, yani kwa njia ya utaratibu tu hivi na upole, yani kwa namna ambayo mtu anajiuliza na hii kitu imeishaje, like imekuwaje hizi vitu zikaenda hivi. Lakini kabisa amini hili kwamba popote mahusiano yanapovunjwa, lazima maumivu yanabaki katika nafsi za wale watu, hata kama yamevunjika katika hali ya ukimya, bila ugomvi, bila shida, bila chochote. Na hivyo ndivyo mambo yalivyo, kwa sababu kitu hiki kinakaa kwenye moyo wa mtu. Kwa hiyo kinapotoka huwa kinaacha jeraha fulani hivi. Kumbe watu hubadilika, watu huamua kubadilisha uelekeo, watu huamua kubadilisha tunasema priorities, yale ambayo ndio vipaumbele vyao. Watu huamua kubadilisha pengine hata career. Mtu anaamua anasema, mimi nilikuwa daktari, sasa nabadilisha, naamua kwenda kusoma kitu kingine. Mimi nilikuwa mkulima, naamua kuacha, na labda nilikuwa na profession katika masuala ya mtaalamu katika masuala ya kilimo, naamua kuacha nikasome masuala labda ya sheria ama biashara na vitu kama hivyo na vitu vingine kama hivyo. Lakini ni ile kwamba watu wanajaribu kutafuta wao ni kina nani, wanajaribu kujitambua zaidi na nini wanachokihitaji, cha namna gani, cha level gani, cha mfumo fulani na vitu vingine kama hivyo. Sasa hapo ndipo unakuta mtu anaamua kujikuta anabadilisha. Alikuwa anaishi na mtu fulani katika maisha fulani, lakini baadaye anapokwenda kwenye level fulani, naye anaamua kubadilika, anaenda katika level nyingine ambazo anafikiri yeye zinafaa. Sasa katika kutafuta ile balancing, ile usawa wa level yake mtu alipo, ama tunasema the balancing of the equation, anaona hapa nilipokuwa si sawa sana, bidi niende mbele kidogo, kwa sababu mbalimbali za kibinadamu na mambo mengine kama hayo. Kumbe wanasema pamoja na kwamba kumpoteza mtu ambaye unampenda ama mlikuwa mnapendana sana, inaweza ikasababisha mtu ahisi kutengwa ama kujitenga. Either yeye anaweza akahisi kwamba anatengwa ama yeye akaamua kujitenga. Inasemekana si vizuri sana mtu achukue swala yeye kuwa sasa ni mtu ambaye anakuwa kama kisiwa ama mpweke ama kuamua kuishi peke yake. Ni vizuri kuwa na experience hiyo kwa maana ya kupitia mapito yalikuwaje, lakini usipende sana kujitenga peke yako na kukaa wewe kama wewe, kwa sababu inaweza kukuletea shida. Ni vizuri kuwa na matumaini kwamba japokuwa haya yote yanatokea, haya yote yamekuwa kama shida na yamekuwa matatizo, lakini bado una thamani yako, bado una nguvu na una uwezo ukayapambania maisha, na unaweza ukaendelea mbele na safari ya maisha katika kutafuta kile ambacho kinapaswa kuwa na wewe ama kuwa chako sahihi. Hayo ndiyo maisha ya mwanadamu. Basi kuna mtu alikuwa anasema kwamba maisha haya ya mahusiano ndio kitu kinachowaumiza watu wengi sana katika dunia hii. Na katika kuwaumiza watu, wanapaswa watu wajue kwamba unapoingia kwenye mahusiano umeingia katika safari. Safari ambayo unakatisha katika msitu mkubwa na msitu mnene. Katika kukatisha msitu ule mnene kuna vitu vingi ambavyo hamjui ni nini kitatokea kesho na hamjui ni nini kinaweza kusababisha mfike kule mnakotaka katika muda mliopanga. Katika msitu mnene mara nyingi mvua zinaweza zikaja, wanyama wakali wakawakimbiza, lakini pengine mkafika sehemu miba ni mingi na wakwaruza, hamwezi kupita kirahisi, mnapaswa msafishe njia kwanza mpite na vitu vingine. Watu wanapaswa kukumbuka kwamba maisha ni yale yale tu tunayoishi. Usikate tamaa, ukafikiri kwamba sasa maisha hayawezekani. Inaweza ikatokea katika safari yenu ile mle katikati, hayo nyoka yatakayowakimbiza, wanyama wakali na nini, ndio yale makwazo sasa, ndio yale magomvi, ndio ile vita. Na mwingine anasema ukiona kwamba umependwa, usifikiri kwamba maisha yatakuwa hivyo siku zote. Tegemea kabisa kwa asilimia zote, ipo siku either wewe utacheat ama utadanganya, ama wewe utafanyiwa kitu kama hicho, ama itatokea katika wakati mwingine mtasababishiwa vita, ugomvi na marafiki zenu kabisa, ama itatokea shida pengine labda mnafiwa na mtoto, unaona fulani ndo kasababisha, ama itatokea vitu kama hivyo vinatokea katika mahusiano. Lakini wanasema inabidi ukumbuke maisha ndo haya, mnapaswa kusameheana. Si kila kitu cha kuweka kiulizo. Kama ninyi mkishapata uhai mkawa nao, hakuna aliyekufa kati yenu, ni vizuri mkatuliza akili, mkatuliza moyo, mkaendelea mbele. Haya mambo yalikuwepo toka zama za nyuma, babu zetu na mabibi zetu. Hakuna haja ya watu kupigana pigana, mgombane, mtukanane, mfanye nini. Hapana, mtaleteana chongo, upofu na shida katika mambo mengi, badala ya kutatua tatizo na ninyi muendelee mbele. Kwa sababu utakuta watu wanagombana, hawalali usiku, hawana furaha, hawana amani, kazi haziendi, kila kitu kinakwama, kinasimama. Shida ni nini? Shida ni mahusiano. Sasa kama hamwezi kutatua hili swala, matokeo yake mtaachana. Je, mkiachana mtapata furaha? Tatueni tatizo, sameheaneni, maisha yaendelee. Unakuta mtu anasema mimi nalia kila saa, nateseka, nimekonda, nimefanya nini? Haya mahusiano mimi nilikosea. Hapana. Mtu anafika kipindi anasema kabisa, mi pengine nilikosea, sikupaswa kuishi maisha haya, ama maybe mtu mwingine ndo alipaswa kuishi hivi. Lakini kiuhalisia ni kwamba hapana, kwa sababu it's a journey, ni safari ambayo watu wanapata wanaishi, kwa lazima wapitie hiki wapitie kile, na kwa sababu hiyo kuna ulazima mkubwa wa watu kuvumiliana. Mtu anasema mimi naona hapana, bora hata nife. Sini hapana, ni kukata tamaa, na hakuna dhambi kubwa kama kukata tamaa. Tunapaswa kuyaishi maisha, tuvumilie, tusameheane na tuendelee mbele, kwa sababu unakuta ndio mapito ambayo hujawahi kuyapitia. Mtu anasema sikutegemea, sikufanya nini. Ndoa unakuta zinavunjika sasa katika umri mdogo. Watu wamefunga ndoa ya gharama, hata miezi 6 7 haijaisha, miaka miwili haijaisha, watu wanafikiria kugombana, kuachana. Sababu wanafikiri huyu hanifai, yule nje ananifaa. Wanasema kizuri unacho, kishaondoka maisha yanakuwa tofauti. Ni vizuri sana kukumbuka kwamba maisha haya yana changamoto nyingi, hivyo huko ndiko kukua. Na wataalamu wanasema yani mtu hakomai kwa kusema napitia matatizo, lakini anakomaa kwa kuyashinda yale mapito na changamoto zile ambazo anazipitia. Wengine kwa bahati mbaya unakuta kweli wamependana, lakini hakukuwa na ile ukweli wa mapenzi ndani ya mioyo yao. Kwa hiyo wanagombana kila wakati kwa sababu ya kuna kitu fulani kiliwasababisha. Labda mtu alimpenda kwa sababu ya mali, alimpenda kwa sababu ya kitu fulani, lakini uhalisia ni kwamba kiukweli uhalisia wa mapenzi haukuwepo kati yao. Watoto wanagombana, wanaletana vilema na vitu kama hivyo. Ila hayo ndio maisha na huo ndio uhalisia. Kwa hiyo tujue maisha yetu ya mahusiano, maisha yetu ya mapenzi ni safari, safari ndefu, ngumu, yenye changamoto nyingi. Kabla ya kuingia unapaswa ufikirie mara mbili mara tatu. Inapaswa ukadirie uwezo wako na uone, je, nitaweza. Usiingie tu kwa sababu ya furaha, na tunasema ile pressure kama Kuona tu labda na mimi sasa ni muda wa kufurahi, kitu fulani kalitokea siku fulani kikanifanya nifurahi, ukaamua kuachana tena mtu ambaye ulikuwa unampenda kabisa, ukakimbilia mtu mwingine kwa sababu ya furaha na raha za muda mfupi. Maisha yana mambo mengi na sio furaha siku moja ama mbili. Ni vita, ni changamoto, ni mapambano. Inapaswa uwe na misuli katika akili, misuli katika moyo, kupambana na kuzuia shida na zile changamoto zote ambazo zinatokea katika maisha kama mwanadamu. Kuna mtu alikuwa ananiambia, anasema, ndugu yangu, haya maisha ya mahusiano na mapenzi unavyoyaona yalivyo, yaone kama yalivyo. Tena chunga sana, kwa sababu yakikupiga lazima utainua mikono juu. Kwa sababu usifikiri ukipendwa maisha yatabaki hivyo hivyo, kuna kesho na kesho na kesho kutwa. Akasema yeye ni Masai. Akasema mimi ni Masai na kwetu kule Masaini nikiwa narudi nyumbani, kabla sijafika nyumbani nampigia simu mke wangu, namwambia kisa niko njiani nakuja. Kwa nini? Unaweza kuta siku hiyo kaamua kunicheat. Nikirudi nyumbani kama aliamua kunidanganya, kaamua kunisaliti, na afika nikakuta na mwanaume mwingine, naweza nikaamua kumuua. Kumbe ili kuwa makini ni bora nimpende yeye kama yeye, alafu niweke mipaka. Narudi nyumbani namwambia aisee nakuja nyumbani. Kwa hiyo unatengeneza mazingira ya kuhakikisha na wewe unabaki salama, kwa sababu vitu vile havimuathiri tu yule ambaye labda utamtendea, vinaweza vikakuathiri hata wewe kwa namna moja ama namna nyingine. Kumbe ni vizuri sana kulizingatia hilo, kwa sababu unampenda mtu kweli, lakini usitegemee maisha tabaki hivyo hivyo kila siku. Kuna kutendwa kesho na kesho kutwa. Na kwa bahati mbaya inaonekana hakuna mkandarasi katika dunia hii ambaye yeye anaweza akatengeneza mapenzi, akatengeneza moyo uliovunjika vunjika tayari. Ni uhalisia ni kwamba hivi vitu vinatokea na mapenzi hayana mkandarasi, na moyo unampenda mtu kiasi kwamba anakuwa kipofu, haoni. Sasa asipoona yanayotokea, akijikwaa akidumbukia kwenye shimo, kitakachotokea karibu mtu hawezi kusema, hawezi kuelewa. Yani mtu yuko tayari kufa, yuko tayari kunywa sumu na vitu kama hivyo. Unakuta pengine watu mlianza mahusiano vizuri, mkaishi maisha fulani, mkapendana na nini, lakini kumbe kule nyuma mwenzako alikotoka alikuwa na mahusiano na watu wengine. Wale watu waliokuwa na mahusiano nao, kwa sababu hakuwa na ndoa nao, kumbe si kwamba aliwapa talaka, waliachana tu kwa sababu sasa mtu kaanza mfumo mwingine. Itategemeana na huyu mtu sasa anaendeleaje mbele. Pengine wale watu nyuma kule bado anaendelea kumfuatilia na hujui waliishi vipi. Sasa pengine na huyu mtu alikupenda wewe kwa sababu fulani za msingi sana, lakini bado kuna vitu fulani anavitafuta kule. Sasa inapaswa kabisa daima kuyaweka haya yote katika mikono ya Mungu, katika mikono ya sala na katika maombi, ili mtu aondolewe sasa roho yake katika yale mahusiano ya nyuma. Roho ya mtu iweze kubadilishwa, kubadilika na kusimama katika mstari ambao ni sahihi. Si rahisi sana, lakini haya yote yanawezekana ikiwa tu Mungu amesimama katikati. Wengine hujisifia sana na kwenda kwa watu wanasema, bana, mimi ndio naipendwa pale, hakuna mwingine, huwezi kumwambia kitu mume wangu, huwezi kumwambia kitu mke wangu, huwezi kumwambia vitu kama hivyo. Lakini kumbe hata neno linatuambia ukijikweza utashushwa. Unavyojisifia hujui unayemwambia yale, kumbe ndio anayekutafuta kumalize. Sasa safari hii ambayo huwa hatujui tutafika lini na tutafika vipi, huwa inapaswa tumtangulize Mungu. Tukitanguliza sifa za kibinadamu na tukitanguliza sifa hizi ambazo zinatokea za vitu vidogo vidogo, kuanguka kwake ni rahisi sana, na ndio chanzo cha matatizo mengi katika mahusiano mengi. Uchungu, huzuni na masikitiko mengi yote yanatokana na watu kutegemea zile furaha za juu kwa juu zile, lakini likitokea zito la ndani, mtu sasa anazidiwa, anashindwa, na mwisho wa siku yanakuwa matatizo. Uliza watu wengi watakwambia matatizo wamepitia ni mengi, mafanikio yao ya ndoa sio ya rahisi, Mafanikio ya mahusiano sio rahisi. Hata wale ambao bado wanaishi pamoja mpaka sasa, wengi wana mateso makubwa, masikitiko makubwa, huzuni kubwa, lakini bado wako pamoja. Katika kuishi kwao pamoja, mwingine anahisi kwamba huyu mtu hata angekufa kesho hivyo, lakini anasema hivyo. Ama mwingine anafikiri kama labda basi ili niweze kuwa na mahusiano yenye furaha katika ndoa yangu, nijitahidi nitafute fedha ili nipate fedha nyingi, aidha nimpatie mali nyingi mke wangu ili aweze kuwa na furaha. Lakini zile fedha unampatia usikute na yeye ndo anazitumia kwenda kutafuta mtu mwingine mtaani ambaye hana hata uelekeo, hana hata maisha, hana chochote. Kumbe maisha haya hayana formula, yana kanuni, na kanuni ya msingi kabisa ni kupendana, kusameheana, kumtanguliza Mungu na kumtegemea Mungu, kwa sababu haya mambo hayatabiriki. Haya mambo hayana mkubwa, hayana mdogo, hakuna aliye kwenye ndoa, mahusiano ya mwanzo ama nini. Na haya yanawapata vijana wengi katika vyuo. Kwa mfano, rafiki yangu mmoja alikuwa ananiambia kabla hajaoa mwanamke ambaye amemuoa sasa, alikuwa na binti mmoja ambaye alikuwa na mahusiano naye chuo. Akiwa chuo alimpenda sana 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 yule binti. Yeye akamaliza chuo akamwacha yule msichana chuo akiwa bado anasoma. Na kilichotokea ni kwamba rafiki yake ambaye alimwacha pale chuo na yule binti wakaanzisha mahusiano. Kumbe yeye akiwa huko anafanya kazi nini, anamtumia binti matumizi sijui nini. Binti ndo wanaendelea kuspendi na yule kijana mwingine pale. Mwisho wa siku wanakuja kumaliza chuo huyu binti, jamaa anamwambia sasa tunafanyaje mipango ya ndoa na nini? Anamwambia mbona sasa kama mimi ninaona hatuwezi kuwa pamoja. Anamwambia kwa nini? Hapana, mimi naona tu ni kama nahitaji kuwa na mtu mwingine na mambo kama hayo. Lakini sasa mbona kuniambia tu kama mapema tukaishi hivi na hivi? Katika kufuatilia alikuja kujikuta sasa yule ambaye yeye ndio anaona alipaswa kuwa mke wake ameishachukuliwa kama begi la mgongoni na mtu mwingine. Safari imesha kuwa tofauti, uelekeo umeisha badilika, na kule kunako pasika kwenda ni ambako yeye hajui kama na yeye anaweza akafika ama la. Kilichotokea ni kwamba sasa yeye badala ya yule kumuita mke wake, ilipaswa aanze kumuita shemeji, kwa sababu sasa ni rafiki yake kabisa ambaye hata familia ilikuwa inamfahamu, ndio kamchukua yule binti, ndio anaenda kumuoa, na tayari alikuwa ameshakuwa mjamzito. Kwa hiyo jamaa anasema moyo uliuma kiasi cha kutamani kupasuka. Nikimfikiria rafiki yangu kabisa ambaye alikuwa anafahamu kila kitu, na nilimwamini sana huyu mwanamke kiasi kwamba sikuwahi kufikiria kama ningeweza kukutana na swala kama hili. Kumbe nilivyokuwa najisifia, nilivyokuwa nafanya haya yote, sikujua kama siku moja mambo yatakuwa tofauti. Utofauti huu umekuwa kwa level ambayo sikuweza kutarajia. Inakuwaje rafiki yangu ambaye alijua kila kitu leo kaamua kumchukua mke wangu na kwenda kuishi naye? Maisha haya ni magumu sana. Kumbe madhira, changamoto na ugumu wa mapenzi ni mkubwa sana katika maisha yetu. Lakini kikubwa ni hiki: tunapaswa kumtegemea Mungu, tunapaswa kumtanguliza Mungu, tunapaswa kuweka kila kitu mikononi mwake yeye, na hakuna siri nyingine. Hiyo ndio siri kubwa. Yeye atawasaidieni ninyi katika kuyapitia yote, mazuri na mabaya, magumu na rahisi, shida na raha, furaha na changamoto. Ukikata tamaa hautaweza kufikia malengo, hata kama ni darasani unafanya mitihani, maswali yanakuja magumu, lakini unatuliza akili. Baadaye unapata wazo, niandike hivi, niandike hivi, unaandika jibu hivyo. Tunasema una attempt, unajaribu, unaendelea kujaribu na kujaribu, na mwisho wa siku yale maswali huwa yanaisha, unakusanya karatasi. Mwalimu anasema si vizuri kukusanya karatasi ambalo halina jibu, kwa sababu huo ni uzembe.
Huwezi tu ukawa unaanzisha mahusiano kesho na kesho kutwa umeacha kwa sababu yana shida, kwa sababu ni magumu, kwa sababu kuna matatizo. Hapana, unapaswa kupambania kilicho sahihi, unapaswa kupambania ambacho uliamua kukichagua. Na wakati mwingine vitu vinabadilika uelekeo kwa kiasi ambacho huwezi kufikiri kama unaweza ukakibadilisha, lakini jinsi wewe ulivyojipanga, jinsi wewe ulivyoamua na jinsi unavyomshirikisha Mungu, ndivyo vitu vinavyozidi kuwa tofauti, kwa sababu hata neno linatuambia hakuna linalomshinda yeye, hakuna aliyemtegemea Mungu na akashindwa. Na neno linatuambia tukisoma neno la Mungu kutoka katika Injili Mtakatifu Mathayo sura ile ya 11 mstari wa 28 mpaka 30, neno linatuambia njooni kwangu ninyi nyote msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole na mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha nafsini mwenu. Kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Hiyo ndio faraja kubwa ambayo Mungu ametupatia sisi wanadamu katika nyakati zetu zote tunazokuwa tunapitia magumu, hasa za mahusiano. Tusifikiri na kutamani kwamba yale mahusiano ndio yamebeba kila kitu katika maisha yetu. Mungu anabeba kila kitu mpaka mahusiano yetu. Tumrudishie yeye atusaidie kuyabeba. Tumrudishie yeye atusaidie kutatua matatizo katika mahusiano yetu. Tumtangulize yeye katika haya yote, nia zetu zikiwa juu yake, hata kama tuna mapungufu gani, kwa sababu amesema nia yangu ni njema na mawazo yangu na huruma yangu ni kubwa hivi kuliko mawazo ya mwanadamu. Na daima yeye hutuwazia sisi yaliyo mema. Kumbe tunapaswa kumkumbuka Mungu, kumtanguliza Mungu, na tukijua mahusiano yetu na changamoto nyingi, shida nyingi, mengi yatakuja, ila tukimtanguliza yeye kila kitu kitakuwa sawa. Usikate tamaa kwa sababu mahusiano ni changamoto, usikate tamaa kwa sababu vitu vimeshindikana. Mtangulize Mungu, mtumaini Mungu, mkabidhi kila kitu na tegemea lililo jema. Shukuru sana na kutakia Jumapili njema, na mimi ni Kahama Emmanuel Peter, unasikiliza WCT Radio. Jumapili njema, asante.
Hello, God's beloved. I'm Annabelle Mosley, author, professor of theology, and host of Then Sings My Soul and Destination Sainthood on WCAT Radio. I invite you to listen in and find inspiration along this sacred journey we're traveling together to make our lives a masterpiece and, with God's grace, become saints. Join me, Annabelle Mosley, for Then Sings My Soul and Destination Sainthood on WCAT Radio. God bless you. Remember, you're never alone. God is always with you.
We hope you enjoyed the program and will join us back for another show on WCAT Radio. This is Sebastian Mahfood. Good day.